Yanga ya waacha Waarabu. Hatimaye uongozi wa Yanga umewaacha kwenye mataa wapinzani wao Club Africain baada ya kufanikiwa kugundua mitego mizito, jambo lililowafanya kwenda kuweka kambi nje ya jiji la Sousse nchini Tunisia. Yanga imekwea pipa kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa kombe la shirikisho dhidi ya timu hiyo, msafara ambao umejumuisha watu 41 kati ya wachezaji 22, viongozi wa benchi la ufundi 10 na viongozi wengine nje ya benchi ni 9. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe amesema ameweka wazi kuwa wanaenda kupambana kupata ushindi ugenini wakiwa tayari wana taarifa sahihi juu ya mazingira ya huko, ambapo kutokana na kujidhihirisha kwa taarifa hizo kikosi chao kitaweka kambi ya siku 2 katika mji wa Sousse uliopo umbali wa saa 2 na watakapochezea. Na nukuu, tunatarajia kuanza safari mapema tukipitia Dubai ambapo tutalala Novemba 5 mwaka 2022. Tutaendelea na safari kwenda nchini Tunisia na kuwasili kwenye uwanja wa ndege wa Carthage mjini Tunisia. Kutokana na kujidhihirisha na taarifa za watu wetu waliotangulia huko baada ya kuwasili Tunisia, hatutaweka kambi kwenye mji tutakaochezea kwa maana ya uliopo uwanja Hamed Agrebi Olimpiki, ila tutaweka nje ya mji huo, na Novemba 7 mwaka 2022 jioni ndiyo msafara wetu utarejea kupumzika kabla ya kesho yake kwenda huko kwa ajili ya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo wetu, na hii ni kutokana na kutafuta utulivu zaidi wa wachezaji baada ya kugundua baadhi ya mambo muhimu nchini humo, alisema Kamwe. Pia Aziz Ki Mayele wa hapa Yanga, masta wa timu hiyo, amesikia malalamiko ya mashabiki wao na kuapa kuyachukua kama motisha kuhakikisha wanashangaza watu kwenye mchezo wa marudiano nchini Tunisia. Yanga Jumatano wiki hii wakiwa kwenye uwanja wa Mkapa da walilazimishwa suluhu na wageni wao Club Africain katika mchezo wa kwanza wa mtoano wa kombe la shirikisho Afrika na kuzua malalamiko makubwa kwa wadau mbalimbali wa soka hususani mashabiki wa Yanga. Yanga watarudiana na wapinzani wao Novemba 9 huko nchini Tunisia, ambapo mshindi wa jumla wa michezo hiyo atafuzu hatua ya makundi. Msemaji wa Yanga Ally Kamwe alisema kuwa kama taasisi ambayo ina malengo makubwa, tumesikitishwa sana na matokeo ambayo tumeyapata juzi Jumatano. Wachezaji na viongozi kwa pamoja wamesikia maumivu ya mashabiki na wanachama wetu, na kila mmoja ameapa kutimiza wajibu wake kwa 100% ili kuhakikisha tunapata matokeo atakayotupeleka makundi nchini Tunisia. Tunajua utakuwa mchezo mgumu, lakini tunaamini inawezekana na tutapambana kwa jasho na damu kuhakikisha tunafuzu. Naitwa Teresia Mrema, napatikana Instagram na Facebook kwa jina la Teresia Mrema.